Naam, Kirobi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninao tu baadhi ya wenyeji kutoka mji ambao vile vile ningependa kuhusisha katika mjadala wa siku ya leo, tusikie maoni na hisia zao ni zipi kufuatia matukio ya hivi karibuni ambapo tunaona kuwa wanasiasa au siasa zimeweza kurejelewa makanisani. Karibu ndani ya TV47. Ukianza kwa majina, tueleze wewe kama mkazi kutoka mji huu wa Nyahururu unahisi vipi ambapo tunaona kuwa wanasiasa wamerejea makanisani? Je, nafasi ya kanisa katika siasa ni gani?
Kwa majina naitwa Stanley Wahome, mimi ni mkaaji wa Nyahururu, Laikipia County, na tunaonelea siasa zimerudi na siasa ni mzuri juu hiyo ndio inatengeneza nchi, lakini kuna kitu kimoja tunataka kuuliza watu wa kanisa. Hiyo serikali ingine tulikuja ikakuja ikaingia kwa kanisa, mpaka saa hii watu wa kanisa wanalaumiwa sana. Saa hii sisi kama washirika ama viongozi wa kanisa saa hii tunasema watu kama wanasiasa wanakuja kwa kanisa tuwashuge sana, wasikuje kudanganya watu alafu nyumaye kanisa inalaumiwa nyumaye. Kwa hivyo ningetaka kuwauliza viongozi wote wa kanisa pahali walipo, kanisa zozote ziko Kenya, washuge sana hii wanasiasa, wasituletee maneno kama vile unasikia wachungaji wakiwaambiwa ati ni nyinyi mlilete wanasiasa kwa kanisa, alafu kanisa ikakuwa na shida mingi sana. Saa hii tunataka kuchunga sana na tunaambia wachungaji ama maaskofu wote nchini Kenya washuge sana. Kwa hivyo lakini hatukatai wakuja kwa kanisa, wakuje wasikize kanisa, wakimaliza kanisa kila mtu anaenda shughuli zake, alafu wanaitisha mkutano yao, hapo hatukatai. Lakini wakuje wasome kanisa, wakisoma alafu wanaenda. Hiyo ndio maoni yangu ikiwa mkaaji wa Nyahururu.
Asante sana. Na wewe bwana, ukianza kwa majina tueleze, je, viongozi wa makanisani watatumia njia gani ili kuweza kuzuia wanasiasa kuendeleza siasa katika madhabahu?
Majina yangu ni Dickson Manyara Mwangi. Mimi ni kiongozi wa kisiasa wa chama kikubwa Kenya ODM tawi la Nyandarua County. Kwa maoni yangu, mambo ya kanisa na uongozi wa siasa, hii ni mambo mbili ambayo haiwezi wachana. Shida ni vile wanaweza kuipanga na iwe na maana, kwa sababu tumeona wahubiri na viongozi wengi wa makanisa wamepatwa na ile roho ya wanasiasa ya kutajirika. Wanataka hata wao wajiunge na hiyo meli ya kukula, kupora vitu ya wananchi na nini, ama kufaidika kwa njia zingine, hata zingine zinaonekana sio halali. Wanataka yule mwanasiasa anabeba mabahasha ndio wanamtaka kwa kanisa. Lakini tungewaomba kama viongozi wale wa kadri wageuze hii mwenendo, watu wa makanisa wakae chini wote, wanahubiri Mungu, Mungu ni mmoja, wawe na njia moja ya kumanage mambo ya siasa, kwa sababu sasa ukiangalia kama jimbo la Mlima Kenya ambapo hivi majuzi kulikuwa na mjadala wa kumuondoa aliyekuwa naibu wa rais, kanisa saa hii imechukua jukumu ya kuchochea wananchi dhidi ya wale viongozi wengine wakijifanya wanampigania kijana wao Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambayo kanisa haitakiwi kujiunga na mambo kama hayo. Kanisa ingetakiwa ikae kando, ihubiri amani, iunganishe watu, hata kama kisiasa kulikuwa na makosa. Kanisa isitumbukie katika hiyo meli ya siasa ambayo itaweza kuletea watu shida. Tunakumbuka hata Rwanda kanisa ilihusika na mwishowe wananchi wakapoteza maisha. Hakuna mtu ametenga jimbo la Mlima Kenya. Mlima Kenya shida za sasa inazidishwa na makanisa. Wabunge walimaliza kazi, wakapiga kura yao. Mheshimiwa Gachagua wako kotini, tuachane na hiyo maneno. Wahubiri mambo ya Mungu, waunganishe wananchi na wawache kupewa wanasiasa nafasi kubwa. Inakuwa kama kiwanja ya siasa sasa imeenda kanisa, na hiyo kanisa ndio ililetea Wakenya shida. Wakasema wanataka kuchagua watu ambao walikuwa na maswali ya kinidhamu kuhusu corruption. Wakasema wanataka mwizi wao, wakawacha bishop, wakaharibu kila kitu. Sasa hii tena tunaomba wasiturudishe kwa hiyo shida, wawache Wakenya wakae kwa amani. Hiyo miaka 2 imebaki, tupitishe IEBC na yale mambo mengine, halafu tutapiga kura. Wakitaka Gachagua, wakitaka mwingine, Wakenya ndio wataamua.
Na kwa kifupi tu, wito wako kwa wanasiasa wanapozuru katika makanisa ni upi? Kwa kifupi tafadhali.
Wanasiasa wakienda kanisa, haja ya mwanasiasa ni kuona wapiga kura wengi. Sasa hakuna vile utamfunga mwanasiasa mdomo na ameona kura. Viongozi wa kanisa ndio wazuia, wawaelekeze njia ya mwongozo wa kikanisa, waache kuwapea nafasi ni kama wanaomba kura.
Okay, shukran sana bwana. Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi au ya wakazi kutoka mji wa Nyahururu akisema kuwa kanisa lina uwezo wa kuweza kuhakikisha kuwa wanasiasa wanapozuru katika makanisa mbalimbali wameweza kuelekezwa ipasavyo ili umma usiweze kupotoshwa tena. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada la kuregesha usukani kwako Kirobi.
Naam, asante sana Laban.